You're moving in our midst. Lord, I open up my heart. Let your grace reach out to me. Here I am. As you're touching everyone, Lord, I open up my heart. Let your grace reach out to me. Here I am. Here I am.
Jesus, hallelujah.
Here I am. Let your grace reach out to me. Here I am. Here I
Praise God, hallelujah. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu leo tarehe 30 mwezi Julai 2024, siku ambaye Mungu ametupa tuifurahie. Mimi ni Apostle Simon, ndugu yenu mpendwa wenu, nikiwaletea kipindi cha Amka na Bwana. Kama kawaida, kipindi chetu cha maombi asubuhi, tunahubiri kidogo then tunaomba. Haleluya. Ninao tafakari ndogo ambayo tunaweza tukatafakari then tuombe. Glory to God. Haleluya. Tusome kitabu cha Mathayo 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Yesaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa ni nzige na asali ya mwitu. Haleluya. First of all, tunapaswa kujiuliza Yohana alikuwa nani? Kumbuka malaika alimtembelea babake na Yohana, Zakaria, akamkuta hekaluni. Alikuwa ni mtoto wa kuhani. Ina maana kipindi hicho kuhani, watu walikuwa wanaleta nyama, unga, kila kitu hekaluni, anatoa sadaka kwa Bwana. Lakini Biblia na historia ya Biblia inavyosema, kuhani walikuwa wanamchagulia zile nyama nzuri tena nono. Ina maana kwao na Yohana palikuwa chakula. Kipindi hicho kuhani alikuwa anaheshimika kwa kuwa ndiye alikuwa anawakilisha watu na Mungu, kuwabebea zabihu mbele za Bwana ili wasamehewe dhambi. Hakuwa mtoto wa mtu wa kawaida, bali alikuwa mtoto wa kuhani. Lakini Yohana kwa ajili ya wito wa Bwana alienda kuishi jangwani, nyikani, mahali anaishi peke yake na wanyama wa porini. Chakula chake kilikuwa ni nzige na asali. Alikuwa anavaa mavazi ya ngozi, akifunga mkanda wa ngozi. Pamoja na heshima walikuwa nayo kwao, utajiri walikuwa nao kwao, kwa ajili ya wito wa Mungu hakutazama hayo. Yohana anatufundisha sana wale watu ambao tumeitwa au wale watu tunaomfuata Mungu. Sometimes tukiyapitia mambo magumu, wengine tunamwona Mungu hayupo na Mungu haishi. Wengine tunapomtumikia Mungu tunaona mambo hayaendi sawa, mioyo inavunjika, tunakata tamaa. Oh my God. Wengine tunataka tuanze kumtumikia Mungu leo na tuwe matajiri leo leo. Lakini Lakini huyu kijana Yohana Mbatizaji alienda jangwani akaishi kwa asali na nzige. Glory to God, haleluya. Hivi kweli kwa ajili ya Mungu unaweza ukakubali kwenda mbali na familia, kwenda mbali na anasa, kwenda mbali na tamaa, kwenda mbali na yale yanayokufurahisha kwa ajili ya Mungu? Yohana aliweza akaenda kuishi nyikani, akatoka kwao, akakula asali na nzige. Hii asali na maana alikuwa anaitafuta, nzige alikuwa anawawinda. Alikuwa akimaliza kuhubiri anaenda kutafutana na kuwindana na nzige, na si rahisi kweli nzige uwapate. Alikuwa anatumika kweli kweli, lakini yote aliyafanya kwa ajili ya Mungu. Hakukumbuka zile nyama za kwao, hakukumbuka maisha ya kwao, lakini alijua nimeitwa niitengeneze njia ya Bwana. Wapendwa, wako watu wengi wako wanakufa dhambini, wako watu wengi wako wanakufa bila kumjua Yesu. Ni nani kwa anawatengenezea njia waje kwa Yesu? Wapendwa, tumependa tamaa za mwili na kufurahisha mwili wetu kuliko kumpenda.